Sasa sasa lingine dogo la mwisho wakati tunaondoka wakati tunaondoka kale sio la mwisho.
Bwana leo la mwisho kabisa wakati tunaondoka Ijumaa leo.
Sio la mwisho. Hata tumalizaje sisi hapa. Hem, tuongee kwa utuo.
Ndio.
Chadema kuna shida gani?
Sijui bwana, kwa sababu nimeona Mwananchi la leo limeandika tuhuma za rushwa zaivuruga Chadema.
Du.
Sasa tuhuma. Sasa
Kuna msemo mzuri nimeupenda ile bundi hatua. Yaani Chadema kuna bundi ametua.
Ni nini?
Alafu kinachofadhaisha watu, watu wengi wa Chadema kinachowafadhaisha ni kuona jinsi ambavyo yani Tundu Lissu anaongea kabisa kwa sauti na anarudia mara 20 20, lakini hawatoki kitaasisi kulitolea ufafanuzi moja kwa moja. Yaani wamekuwa wakilikwepa kwepa, lakini nimeona wamejaribu kumjibu jana, lakini hawaendi direct. Sasa ile siasa sijui mimi siwafundishi siasa Chadema, lakini ni dhahiri shahiri kwamba ndani ya Chadema mambo hayapo sawa.
Nimeona ile taarifa yao kusema kweli. Lakini Sawa.
Na ukiangalia kwa jicho la tatu utagundua hivi kuna kitu kinaitwa power vacuum. Kuna sio mwangwi, vacuum ni ombwe una ombwe la mamlaka la uongozi.
Mwangu hivi. Ombwe ombwe.
Ndio.
Na ndio maana unakuta huku anaongea Lema, huku anaongea Lissu, huku anaongea sijui, yani kila mtu anaongea.
Ndio.
Kwa hiyo na wanaongea kauli kinzana.
Huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki.
Wewe anaongea hiki, yani huwezi kujua sasa ni wapi chama kinasimamia chama.
Na wapi kinakwenda?
Yani kauli gani zinasimamia chama chao.
Ni kweli. Ndio.
Chadema wanapitia
Kipindi
Kipindi kigumu.
kipindi kigumu.
course na ndio ukubwa
Bundi katua.
Ametua.
wa chama. Wakati mwingine chama kikishakuwa kikubwa namna hiyo ndio inavyokuwa.
Ndio inavyokuwa. Na mwenyekiti wao amekuwa kimya.
Sasa kimya, mwenyekiti toka tukusikie. Mwenyekiti toka hadharani.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.